Sasha Sawari, mwanamke mrembo sana. Urembo wake ndiyo kitu kilichofanya Sasha aajiriwe kwenye idara ya usalama wa taifa, tena kwenye kitengo maalum cha mauaji. Kimwonekano Sasha ni mwanamke mrembo sana, lakini kiuhalisia ni afisa kamili wa idara ya usalama wa taifa, tena afisa mwenye kila aina ya ujuzi unaotumika kuitoa roho ya mwanadamu. Sasha anapewa jukumu gumu na la siri la kumuua rais wa nchi jirani, jukumu ambalo linamtaka atakapolikamilisha na yeye ajiue. Swala la Sasha kujiua ilikuwa ni moja kati ya majukumu magumu ambayo Sasha alipewa kama afisa wa idara ya usalama wa taifa tangu aanze kazi yake ya siri katika kitengo maalum cha mauaji ndani ya idara ya usalama wa taifa. Mimi naitwa Leso, ni afisa wa idara ya usalama wa taifa kama alivyo Sasha, tena kitengo kimoja na Sasha. Mimi nilipewa jukumu la uwakala kivuli kwenye jukumu alilopewa Sasha, yani shadow agent. Wakala kivuli kwenye mission za mauaji katika idara ya usalama inamaanisha unakuwa umepewa jukumu ndani ya jukumu alilopewa afisa mwenzio, kwa kuwa kwenye majukumu mazito kama haya chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo lazima idara iwe na ufuatiliaji wa karibu sana kwenye mission nzima. Sasa jukumu langu kama shadow agent ni kuhakikisha Sasha anakamilisha jukumu lake alilopewa kama inavyostahili na kuhakikisha Sasha amejiua. Kama atashindwa kufanya hivyo, mimi kama shadow agent nitatakiwa kumuua Sasha atakapomaliza jukumu lake la kumuua rais wa nchi jirani. Na kutokana na mission ilivyosukwa, mimi nilitangulizwa nchi jirani miezi 9 nyuma, nikatafutiwa kazi ya udereva kwenye hoteli ya nyota 5. Wakati napelekwa, nilijua tu kuwa kutakuwa na mission, lakini sikujua ni mission gani na itafanyika lini. Nikafanya kazi kwa miezi yote 9, ndio nikapewa taarifa kuwa kuna mission ngumu na ya siri inakuja kutekelezwa nchini mule. Inakuja kutekelezwa na afisa anayeitwa Sasha Sawari, ambaye jina lake la kikodi anaitwa Tamu Chungu. Atafikia hotelini kwetu na mimi ndiyo nitatakiwa kwenda kumpokea kama dereva wa hoteli. Nikaelezwa kuwa Sasha au Tamchungu anajua kuwa hakuna mtu yeyote anayejua kuhusu misheni yake iliyomleta nchini mule. Kwa hiyo nilitakiwa mbele ya uoni wa Tamchungu niendelee kuwa dereva wa gari ya hoteli na si afisa usalama, ili ije kuwa rahisi kutekeleza jukumu la kumuua baada ya yeye kumaliza jukumu lake la kumuua rais wa nchi ile. Miongoni mwa taratibu za kitengo chetu cha mauaji ndani ya idara ya usalama, kuna maafisa 7 ambao hawa kazi yao kuu ni kuua tu, ambapo mimi na Tamchungu tupo humo, yani ni miongoni mwa maafisa 7. Na miongoni mwa sifa za kitengo hiki ni kwamba sisi wote 7 hakuna anayemjua mwenzie, hatujuani kabisa, na usiri huu umewekwa kulingana na aina ya majukumu tunayopewa. Basi nikapewa taarifa zote za mission za awali, kisha nikapewa taarifa za siku na muda ambao Tamchungu ataingia nchini mule. Basi siku niliyoelezwa ikafika. Ilipofika nikapokea maelekezo kutoka kwa bosi wangu pale hotelini kuhusu ujio wa Tamchungu na kutakiwa kwangu kwenda kumpokea airport. Nikajulishwa kuwa alifanya reservation kwa jina la Lulu. Nikajua kwa vyovyote passport yake itakuwa inasoma jina hilo pia, ndiyo maana hata hoteli amebook kwa jina hilo. Mimi sikuwa namjua Sasha kama ilivyo taratibu kwenye kitengo chetu. Kwa hiyo kwenda kwangu kumpokea ilikuwa ndiyo kwenda kukutana naye kwa mara ya kwanza. Basi nikatoka hotelini nikaelekea airport. Nilipofika kama kawaida, nikaelekea kwenye mlango wa arrivals, nikasimama na bango langu lenye jina la Lulu.
Nakumbuka nilikuwa nimevaa suruali nyeusi na t-shirt form 6 ya kazini yenye jina la hoteli na beji ya jina langu upande wa kushoto. Jina ambalo lilikuwa ni jina ambalo si jina langu halisi wala si jina langu la kikodi, bali lilikuwa ndilo jina la pasipoti yangu niliyoingilia nchini mule, Andrew Saga. Basi nikawa nimesimama na angalia angalia kuona kama wageni wanaowasili na ndege aliyowasili nayo Tamuchungu wameanza kutoka. Baada ya dakika chache nikaanza kuona wageni wanatoka. Nikainua vizuri lile bango lenye jina la Lulu ili lionekane vizuri. Basi watu wakatoka toka. Ghafla nikaona mwanamke mrembo sana akinitabasamia kuashiria kuwa nimeshika bango lenye jina lake. Nikajiambia huyu kweli Tamuchungu. Mimi mwenyewe nikakubali kuwa kweli idara imekamilika kwenye vitengo vyake. Nikajiambia mwanamke mrembo kama huyu kafuzu kuwa kwenye kitengo chetu, kweli idara yetu ya usalama wa taifa imekamilika. Basi nikamchangamkia, nikampokea mizigo yake, tukasalimiana, nikaelekea naye kwenye gari, nikapakia mizigo yake yote kwenye gari, kisha nikapiga hatua nikamfungulia mlango ili akae nyuma. Akagoma, akaniambia kwa lugha ya Kiingereza nimfungulie mlango wa mbele, hapendi kukaa nyuma. Wanaofanya hivyo ni matajiri ambao washamba wa utajiri wao. Nikatabasamu naye akatabasamu. Nikamfungulia mlango wa mbele kama alivyoelekeza. Akaingia akakaa. Alipoingia na mimi nikaingia kwenye siti yangu ya dereva. Nikawasha gari tukaanza safari yetu ya kuelekea hotelini. Nilipotoa tu gari pale airport, Sasha ambaye jina lake la kikodi ni Tamchungu na jina lake aliloingia nalo kwenye ile nchi ni Lulu, akaniuliza unaitwa nani? Nikainua beji yangu ya jina kumuonyesha, akasoma jina langu. Tamchungu akaniambia mimi naitwa Lulu. Halafu akaniambia hujakaa kuitwa hilo jina. Nikamuuliza jina langu, akaniambia ndiyo. Nikamwambia kwa kuwa ni jina ambalo linatumiwa sana na waongo, waongo wa kuongopa majina. Nikamwambia Andrew, John na Frank yanatumika sana. Akacheka, akaniuliza unajua sana uongo, sio bure. Nikamwambia mwanaume yoyote katika zama tulizonazo lazima aujue uongo ili aishi kwa amani. Akacheka sana. Muda wote huo tulikuwa tukiongea Kiingereza. Akaniuliza wewe ni raia wa nchi hii? Nikamwambia hapana, nipo hapa kutafuta maisha tu. Lakini mimi nikamtajia uraia wa nchi yetu, nchi tunayotokea mimi na yeye. Akaniambia ah, okay, nimeishi sana huko, ila mimi ni raia wa Kongo, mimi ni Mkongo. Nikamwambia oh, okay. Basi kuanzia pale tukaanza kuongea lugha tunayoiongea nchini kwetu. Tukapiga piga sana story kuhusu nchini kwetu, mimi nikiwa kama raia, yeye akiwa kama Mkongo aliyeishi nchini kwetu kwa muda mrefu. Nikamuuliza nini kimekuleta hapa? Nikamuuliza kama vile sijui chochote. Akaniambia nimekuja hapa kwa mambo ya urembo na mitindo, mimi ni mwanamitindo. Nikamwambia muonekano wako unajieleza, ni ngumu sana kukuta mrembo kama wewe halafu awe mwanajeshi. Lulu akacheka sana, wote tukacheka. Basi nikaendesha gari mpaka tukafika hotelini. Kufika nikamshushia mizigo, nikamkabidhi reception na mizigo yake wakachukua mapota. Mimi nikaondoka zangu na kurudi parking. Nikawa najiambia hapa kwa muonekano wa yule mrembo, hata akikamilisha mission yake sio rahisi kujulikana kama alikuja kufanya hiyo mission. Lakini nikajiambia anaonekana ana machale machale sana, mazungumzo yake tu anaonekana na umakini mkubwa sana. Inabidi nitulie kuhakikisha namuua baada ya kumaliza kutekeleza jukumu lake, jukumu alilopewa Tamuchungu kwa mujibu wa taratibu za kazi yetu lilikuwa wazi kwake pia. Hii ndiyo itakuwa kazi yake ya mwisho. Kwa jinsi taratibu zetu zilivyo kwenye kitengo chetu, ukipewa mission na ukaambiwa kuwa ni kazi yako ya mwisho, basi hiyo ni code ya kukujulisha kuwa ukimaliza jukumu ulilopewa utatakiwa ujiue. Basi nikaripoti kuwa nimempokea mgeni na nimeshamfikisha hotelini. Nikaambiwa hakikisha unakuwa kivuli chake. Basi nikawa na jukumu la kuhakikisha najua kila hatua anayopiga Tamuchungu. Kwa kuwa najua nyendo za kiusalama, nikaweka mitego yangu, kisha nikaendelea na kazi. Ilipofika saa 10 jioni, nikapokea simu kutoka kwa bosi wangu akinipa maelekezo kuwa mgeni niliyempokea anahitaji usafiri wa kupelekwa sokoni. Basi nikasogeza gari kwenye mlango mkubwa wa kuingilia pale reception, tayari kabisa kwa kumbeba Sasha au Tamuchungu au Lulu kama anavyofahamika pale hotelini. Baada ya sekunde chache Lulu akatoka. Alikuwa amependeza sana. Nakumbuka alikuwa amevaa kipensi, sendo na vest. Ilikuwa ni msimu wa majira ya joto. Alipoiona gari moja kwa moja akaja, akafungua mlango wa mbele, akapanda akaingia ndani ya gari. Alipoingia akaniambia, nilipoomba huduma ya usafiri nilisisitiza sana kuwa nahitaji wewe ndio unifuate. Nikamwambia asante sana, nasikia faraja kwa wewe kuridhishwa na huduma yangu. Akaniambia usijali, nahitaji unipeleke sehemu yenye maduka mengi na soko, kuna vitu nahitaji kununua. Nikamuuliza unahitaji mall? Akaniambia hapana, nahitaji soko la kienyeji kabisa ambapo nitapata vitu loko kabisa. Basi nikamwambia sawa. Nikampeleka kwenye soko kubwa ambalo ndiyo soko lenye watu wengi sana na ndiyo soko kuu kwa mji ule, lakini pia ndilo soko kubwa nchi nzima. Basi tulipofika pale sokoni, akaniambia yes, hili ndilo aina ya soko ninalotaka. Akaniambia naomba tuongozane, naomba unisindikize ili unisaidie kubeba baadhi ya vitu nitakavyonunua. Usijali, nitakupa tip. Basi nikapaki gari, nikafanya alichoniomba. Tukazunguka maduka kama mawili hivi. Tulipoingia duka la tatu, akapiga hatua, akatangulia, akawa ameniacha nyuma kidogo. Akaenda moja kwa moja kusimama kwenye meza ya keshia. Mimi nikapiga hatua nikaenda kusimama nyuma yake. Nilipofika tu nyuma yake, ghafla akaanza kupiga kelele, akaita mwizi, mwizi. Nikageuka kuangalia ni nani aliyemuibia. Kumbe Sasha alikuwa ananiitia mimi zile kelele za mwizi. Basi dakika chache tu walimwengu wakaja wakaanza kunishambulia, watu mwizi, mwizi. Kila nikijitetea, huyu karuka teke, huyu karuka kichwa, huyu ana fimbo, huyu ana gongo. Nikawa najaribu kujitetea kwa kuwaambia mimi sio mwizi, sio mwizi, lakini hawakunipa nafasi ya kunisikiliza. Nikajiambia nakufa. Nikajiuliza, huyu Sasha amejua kama mimi ni shadow agent kwenye hii misheni yake? Nikawa nafanya kila jitihada za kuzuia wale watu wasinipige, lakini kila aliyekuwa anapiga alikuwa anapiga huku anaendelea kusema mwizi, mwizi huyo. Raia wakaongezeka zaidi, wakalazimika kunitoa nje ya lile duka huku wakiendelea kunipiga. Kila nikijaribu kujieleza na kujaribu kuonyesha t-shirt yangu ya ofisini niliyovaa, raia wakawa hawanipi nafasi ya kujieleza. Nikawa najaribu kumwangalia Sasha alipo, lakini nikawa simuoni pale nje. Tulipotoka nje sasa, nikaanza kupigwa mawe, mwili wangu ukaanza kupasuliwa. Nikajiambia mwisho wangu umefika, Tamuchungu amenizidi mbinu. Nikajiambia kaniua kirahisi sana. Basi nilipigwa sana, nilipigwa kile kipigo cha mwizi. Nikajiambia nakufa kizembe sana. Mawe yakaanza kuwa mengi, nikasikia ti, kilikuwa ni kishindo kichwani mwangu. Kuinua jicho, niliona kipande cha nondo nene kikiwa kinatoka kutua kichwani mwangu, kinainuliwa tena ili kishushwe kunipiga kwa mara nyingine. Nikaona kiza, nikapoteza fahamu. Sikujua kilichoendelea. Nikaja kushtuka, nikajikuta nipo chumbani. Nikataka kuinuka, lakini mwili bado ulikuwa na maumivu makali sana.
Nikajiuliza hapa ni wapi? Nikazungusha macho kwa tabu kujiangalia. Nikajiona nina ogo mkononi na mguuni, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, lakini nilikuwa na bandage kubwa sana usawa wa kichwani. Nikawa nahangaika, najaribu kutaka kugeuza shingo japo nione vizuri mazingira ya mule nilipo. Wakati najaribu kufanya vile, nikasikia sauti ya mwanamke ikisema, siku 19 hujijui, pole sana. Nikataka kugeuka kuangalia sauti inapotoka, lakini sikuweza kwa sababu sauti ilikuwa ikitoka nyuma yangu. Yule mwanamke akapiga hatua akaja mbele yangu. Nikashtuka kumuona Lulu, huku nikiongea kwa tabu sana. Nikamwambia wewe? Akaniambia pole sana na nisamehe sana. Nilipomuona ni yeye, moyoni nikajiambia basi hajajua kama mimi ni afisa wa idara ya usalama kama yeye, tena kitengo kimoja na yeye, kwa sababu angejua lazima angeniua. Na ndiyo sababu siku zote wakala kivuli kwenye mission yoyote ile linakuwa ni jambo la siri kubwa sana. Nikaweka sura yangu ya unyonge kabisa, nikamwambia kwa nini ulitaka kuniua? Akaniambia pole, nitakulipa, usijali, pole sana. Nikamwambia sijakwambia nataka unilipe, nimekuuliza ni kwa nini ulitaka kuniua ukaniitia mwizi wakati sijakuibia chochote. Tamuchungu akasema nilitaka ufukuzwe kazi pale hotelini, kuna kazi nataka nikupe na sikutaka ufanye hiyo kazi ukiwa unafanya kazi pale hotelini. Nikajiuliza anataka kunipa kazi gani? Ananitega au ni kweli hajajua kama mimi ni shadow agent kwenye mission yake? Nikajiambia sio bure. Nikajiambia kama alifanikiwa kupata simu yangu kwa vyovyote vile atakuwa ameshajua kama mimi ni shadow agent kwenye mission yake. Labda kuna kitu anataka kutoka kwangu kabla ya kuniua, ndio maana kaniacha kwanza. Basi Tamuchungu akaniambia kuna kazi nataka kukupa. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia nitakueleza, kwa hali yako unahitaji siku 10 ili upone kabisa, ambayo itakuwa ni jumla ya siku 29 wewe kukaa ndani ya hiki chumba. Nikamuuliza kwa mshangao, ina maana nimekaa siku 19 nikiwa sijitambui? Akaniambia ndiyo, na wengi katika watu wako waliokuwa wanakufahamu wanajua umekufa. Nikamuuliza kazi gani na kwa nini uliamua kunipa hiyo kazi kwa utaratibu huu ulioutumia? Akaniambia zikibaki siku 3 ili upone nitakueleza kazi ninayotaka kukupa. Nikamwambia hapana, sitokuwa radhi kufanya kazi ambayo nimeipata kwa utaratibu kama huu mpaka unieleze kuwa ni kazi gani, tena unieleze sasa hivi. Sasha akaniambia endelea kuugua, kukueleza sasa hivi sitoweza. Sasha akapiga hatua akaenda kwenye kabati lililokuwa mkono wa kushoto mule chumbani. Akafungua kabati akatoa gauni zuri sana, akavua t-shirt aliyokuwa ameivaa, akavaa lile gauni, kisha akasogelea kioo, akajipaka makeup vizuri, akawa anajiangalia kwenye kile kioo mithili ya mtu anayetaka kujiona kama amependeza au la. Akajiangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akaniuliza naonekanaje? Nikamjibu kwa hasira, sijui. Akaniambia uzuri wa hasira inafanya macho tu yanaeleza ukweli. Asante, nimepata jibu nililokuwa nalitaka. Alipomaliza kuniambia vile, akapiga hatua akawa anatoka ndani ya kile chumba kama anayeenda sehemu. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia nina mwaliko mkubwa sana, natakiwa nihudhurie. Akafungua mlango akatoka, akaondoka zake, akaniacha nikiwa pale kitandani. Nikaanza kujiuliza, siku 19 ina maana huyu ameshamaliza jukumu lake la kumuua rais? Nikajiuliza huyu alifikia hotelini, hapa kwenye hiki chumba ni wapi? Nikajiuliza nitapata wapi taarifa? Kuinuka siwezi, simu sina. Nikainua mkono wangu ambao hauna ogo, japo ulikuwa na maumivu makali, Lakini taratibu nikausogeza, nikashika mbao ya kitanda kutaka kujiinua. Nikajaribu kufanya vile lakini nikashindwa. Nikaanza kuvuta kumbukumbu, kukumbuka maelekezo yote niliyopewa kuhusu ile mission aliyokuja kuitekeleza Lulu. Nikawa najitahidi sana nikumbuke vitu viwili vya msingi. Cha kwanza, muda aliyokuwa amepewa kukamilisha lile jukumu la kumuua rais. Lakini jambo la pili, nikawa najitahidi kukumbuka kama nilielezwa tukio atakalotumia Lulu kumuua rais. Nikajiambia isije ikawa mtoko huu ambao Lulu amesisitiza ni mkubwa sana ndio mtoko wa kwenda kutekeleza tukio lake. Nikawa nahangaika kujitahidi nijigeuze, angalau nisogeze pazia la dirisha ili nione nje, nijue nilipo ni wapi, lakini nikashindwa. Nikajiuliza nifanye nini kama afisa wa usalama wa taifa niliyefuzu mafunzo yote. Nikaanza kutumia mbinu mbadala ambayo kitaalamu tunaiita no substance. Nikaanza kutumia macho yangu kuangalia kila kilichopo ndani ya kile chumba, kama nitapata kinachoweza kunipa taarifa na kuniashiria pale nilipo ni wapi. Nikazungusha macho yangu chumba chote, nikafanikiwa kuona jembe, chepe, panga na gumboots, yani viatu vya kuvaa kwenye maji na matope. Nilipoona vitu vile, nikajiambia kwa vyovyote vile hapa nilipo ni mashambani. Nilipojiambia vile tu, ghafla nikasikia mtu anapiga mruzi wa nyimbo ambayo ni nyimbo ya msanii maarufu sana nchini kwetu. Nikajiuliza, au nimerudishwa nchini kwetu? Nikaanza kujiuliza nipige kelele kumuita huyo mtu anayepiga mruzi au nifanye nini? Nikajijibu kiusalama ni hatari kufanya hivyo, sababu sijui huyo mtu ni nani na bado sijui hapa nilipo ni wapi. Nikajiambia inabidi niangalie mbinu nyingine ya kuweza kupata taarifa kuwa hapa nilipo ni wapi na ni kwa nini nipo pale nilipo. Wakati nafikiria hiyo mbinu, ghafla nikasikia mlango unafunguliwa, huku ule mluzi niliyokuwa nikiusikia nikawa nausikia kwa karibu zaidi, kuashiria kuwa aliyekuwa akipiga mluzi ule ndiye aliyefungua mlango. Kwa tabu sana nikageuza shingo yangu kumwangalia. Alikuwa ni mwanaume mzee mwenye ndevu nyingi sana zilizojaa mvi na kipara kichwani. Kilikuwa ni kipara kikali sana kisicho hata na tembe ya nywele. Alikuwa ameshika reki na kisu cha mkunjo cha kukatia majani. Aliponiona na muangalia, akaweka vile vitu chini haraka, akakimbilia pale kitandani nilipolala. Akaniuliza, umeamka? Upo sawa? Nikawa namshangaa huku najiuliza huyu mzee ni nani? Nikamjibu, niliamka muda kidogo. Hapa ni wapi na wewe ni nani? Akaniuliza, unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri. Hapa nilipo ni wapi na wewe ni nani? Au una uhusiano gani na yule Lulu? Yule mzee akaniuliza, umeshaonana na Lulu? Nikamwambia ndiyo, na ameondoka, ameniacha hapa bila kunieleza chochote. Yaani ameniacha tu kama amenitelekeza. Na ukizingatia, kabla sijamaliza, yule mzee akainuka, akapiga hatua, akatoka nje ya kile chumba. Nikajiuliza, vipi, mbona huyu mzee ametoka, ameacha kunisikiliza ghafla tu na kutoka nje? Baada ya dakika kadhaa, yule mzee akarudi akiwa ameibeba ngozi ya ng'ombe iliyokunjwa kunjwa mithili ya mkoba. Akaja nayo mpaka pale kwenye kitanda, akaikunjua, akaanza kutoa vitu vyangu, laptop yangu ya kazi, faili 4 zenye document zangu zote nilizokuwa nazo nyumbani kwangu. Nilipoona amenitolea vile vitu, nikashtuka, nikajiambia huyu kama sio afisa usalama, basi Lulu ameshajua kama mimi ni afisa kivuli kwenye misheni yake. Yule mzee akaniambia, Tamchungu ni agent hatari sana, kuwa makini na hatua zako, ukicheza hutokamilisha taski yako uliyopewa. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akaniambia, Francis Luchi, jina langu la kikod Generator. Nikashtuka, Jenereta ni jina la moja kati ya walimu wangu wa somo linaloitwa scanning wakati nilipokuwa kwenye chuo cha usalama wa taifa. Nikamwambia naitwa, kabla sijamtajia jina langu, akaniambia Patrick Joachim Mlendi. Siwezi kusahau mwanafunzi wangu. Aliponiambia vile, ndio nikajua kuwa Jenereta huyu ndio yule wa chuoni. Lakini wakati ule alikuwa akifuga nywele halafu ananyoa ndevu, kinyume na anavyoonekana pale. Amenyoa nywele, amefuga ndevu. Akaniambia una bahati sana kuwa mimi ndiyo niliyekuwa Eagle Eye kwenye hii mission, vinginevyo huyu Tamuchungu angekuwa amesha kusambaratisha mapema sana. Nikamwambia sikutegemea kama kunaweza kuwa na Eagle Eye kwenye mission nyeti kama hii. Jenereta akaniambia chochote sio msahafu. Nikamwambia na yeyote sio Yesu. Akaniambia good. Ule ulikuwa ni usemi maarufu sana kwenye somo la scanning, somo ambalo Jenereta ndio alikuwa mwalimu wangu. Usemi uliokuwa unamaanisha kuwa kwenye mission za kiidara chochote kinaweza badilika, hakuna formula, lakini pia usimuamini yoyote. Akaniambia hiki ndicho kilichokufelisha. Mimi ndio Eagle Eye kwenye hii mission. Huyu alisha kutrack ulipompokea tu, akakuscan kila kitu, akahisi unaweza kuwa shadow agent kwenye mission yake. Ndio maana akakujaza. Ulipojaa akakuitia mwizi kule sokoni ili akuue, halafu aende unapoishi akachukua kila kitu. Kukosa jicho langu kwenu nyinyi wote wawili, saa hizi tusingekuwa wote hapa, ungekuwa umesha kufa. Nilienda nyumbani kwako kabla yake, nikachukua hivi vitu vyako vyote. Yeye alipofika alikuta taarifa zako kama mwajiriwa wa hoteli tu, na hicho ndicho kimemfanya ameamini kuwa wewe ni mfanyakazi wa hoteli tu na si vinginevyo. Ndio akalazimika kukufuatilia, akakukuta huko hospitali, akafanya mipango, akakuchukua, akakuleta hapa. Kwa hiyo mpaka sasa Tamchungu hajui kama mimi na kujua wewe, na wala hajui kama wewe ni shadow agent. Nikashusha pumzi kama niliyechoka baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa mzee Jenereta. Kisha nikamuuliza, kwa hiyo hapa ni wapi? Akaniambia hapa ni nyumbani kwangu. Mimi nilipangwa huku miaka mingi sana, nina miaka 10 sasa, na nipo tu nalima, nafuga, maisha yanaenda. Nikamwambia nimekuuliza ni wapi, yani ni eneo gani? Akanitajia jina la lile eneo, lilikuwa linaitwa Landa, ni nje kidogo ya mji. Mzee Jenereta akaniambia alichoamua Lulu ni kukutibia mpaka upone, halafu atakulipa fidia, kisha atakuachia ukaendelee na shughuli zako. Nikamuuliza mission yake ameshaikamilisha? Mzee Jenereta akaniambia ilitakiwa aikamilishe leo, lakini amezuiwa. Amezuiwa na anayeripoti kwake. Ameambiwa asubiri kwanza, mazingira hayapo sawa, asubiri mpaka atakapopewa maelekezo. Lakini kimsingi amezuiwa mpaka wewe utakapoamka ndio atapangiwa siku ya kutekeleza jukumu lililomleta. Nikamuuliza Makao anajua kuhusu kilichotokea kwangu? Jenereta akaniambia ndiyo, hiyo ndiyo kazi yangu kama Eagle Eye, na ndiyo maana walizuia mission ya Tamuchungu mpaka utakapopata fahamu, ili tupime utapona siku tulizokadiria kuwa utapona. Tukishalithibitisha hilo, tutajua lini mission itekelezwe, ili Lulu akimaliza kutekeleza na wewe umalizane naye. Basi nikakaa kimya, mzee Jenereta naye akakaa kimya. Nikamuuliza kwani mission imekaaje, yani ataitekeleza tekelezaje? Mzee Jenereta akaniambia kama Makao hawakukueleza basi jua halikuhusu. Nikamwambia naomba faili langu la kijani limeandikwa wanakwaya. Mzee Jenereta akachukua lile faili langu akataka kunipa.
Nikamwambia naomba nisomee paragrafu ya kwanza na ya mwisho ya karatasi ya mwisho kabisa. Mzee Jenereta akanisomea. Ilikuwa ni karatasi iliyokuwa ikieleza kuhusu majukumu yangu kwenye ile mission na namna nitakavyotekeleza. Mzee Jenereta akaniambia utekelezaji wa majukumu yako umebadilika kabisa, sababu ratiba imeshabadilika. Akaniuliza kwanza unaripoti kwa nani? Kabla ya kumjibu nikamuuliza kuna internet access hapa? Akaniambia ipo. Nikamuomba anifungulie laptop yangu, akanifungulia. Kwa taabu nikainua mkono wangu nikabonyeza vitufe kufanya mawasiliano na ninayeripoti kwake, ambaye kwa ukubwa wa mission ile alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Akaniambia maelekezo yote atanipa jenereta na nitaripoti kwa jenereta pia. Nikamwonyesha jenereta ule ujumbe wa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Nilipomwonyesha tu, jenereta akaniambia okay, iko hivi, Tamuchungu misheni yake itafanyika utakapoweza kuinuka kutoka hapo kitandani ili uweze kukamilisha jukumu lako baada ya yeye kukamilisha jukumu lake. Kwa sasa amelazimika kuendelea kujenga mazingira na uaminifu kwa Target ili Target aweze kumwamini zaidi. Leo atasafiri na Target, watakwenda South Africa. Target ana ziara huko, anakwenda kuhudhuria mkutano wa wakuu wa jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika kwa siku mbili, na ndio ameamua amuite Lulu kule ili akamstareheshe. Nikamuuliza kwani hajasafiri na First Lady? Mzee Jenereta akaniambia ni mwaka wa 11 sasa, yeye na mkewe hawako kwenye ndoa. Wanachofanya ni kuishi kauli ya pingu ya maisha ambayo ndiyo inayoongoza ndoa nyingi za Kikristo. Kwa hiyo wao ni mke na mume kisiasa tu, kiuhalisia kila mtu ana maisha yake. Mzee Jenereta akaniambia Lulu ameelekea South Africa, atarudi baada ya siku mbili. Nikamwambia kwa jinsi Target alivyo, kazi ya Lulu ni nyepesi sana. Anapenda sana wanawake yule mzee, na Lulu ndio aina ya wanawake anaowapenda. Mzee Jenereta akaniambia udhaifu huu ni uasisi wanaume wote, sio Target pekee. So kwa sasa pambana na mazoezi na dawa ili upone haraka, mission iendelee. Nikamwambia sawa. Basi nikajiambia kuna haja ya mimi kuwa makini, tena makini sana, sababu nipo kwenye mission na maafisa hatari sana, Mzee Jenereta na Tamchungu. Mzee Jenereta ni afisa matata sana, ana uzoefu mkubwa sana kwenye idara ya usalama wa taifa. Ameshafanya mission nyingi sana, tena ngumu, lakini alizifanya kwa mafanikio makubwa sana. Tamchungu pia muonekano wake na jinsi anavyojiweka kunamrahisishia sana kukamilisha mission nyingi anazopewa kikamilifu na kwa wakati. Nikajiambia niko kwenye moja ya mission nzito sana. Basi kuanzia pale nikawekeza sana nguvu kwenye mazoezi na kutumia dawa. Siku mbili zikapita, Lulu akarudi kutoka South Africa, lakini hakuja pale nyumbani kwa mzee Jenereta. Mzee Jenereta akanijulisha kuwa Lulu amerudi. Basi nikawa naongeza juhudi kwenye mazoezi ya viungo vyangu, huku mzee Jenereta akinikanda na kunichua maeneo ya mgongoni na kwenye joint zangu zote za mwili. Nikaweka juhudi kwenye mazoezi, nikafanya vile kwa wiki nzima, yani siku 7. Kwa mujibu wa Lulu, nilipomuona tu baada ya kuzinduka na kujikuta mule ndani, aliniambia ili nipone nahitaji siku 10, lakini atakuja kunieleza kazi anayotaka kunipa siku 3 kabla ya kupona kwangu. Kwa maana siku ile ya 7 ndio Lulu alistahili kunieleza kazi anayotaka kunipa. Sikuwa na shauku tena, sababu nilishajua kuwa Lulu hana lolote zaidi ya kutaka tu kunilipa pesa kama fidia na kuniacha niondoke zangu. Basi kweli Mida ya saa 7 adhuhuri siku ile ya 7, Lulu akaja pale shambani. Kila nilivyokuwa namuona Lulu, nilikuwa nikimuona mzuri zaidi ya nilivyomuona mara ya mwisho. Lulu alikuja akiwa amependeza sana. Alipokuja akaniuliza unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Lulu alikuwa ameniletea zawadi, zilikuwa ni matunda, cake, maziwa, lakini alikuwa amekuja na baadhi ya vinywaji vilevi na vinywaji vya kawaida. Basi tukapika chakula, tukala chakula, huku mimi na mzee Generator tukiwa kama hatujuani vile. Nikawa namuita mzee Generator baba, na yeye akawa ananiita mwanangu, ili kuendelea kumuonyesha Lulu kuwa hakuna anayemjua mwenzie. Tulipomaliza kula, Lulu akaniambia, naona sasa angalau umekaa sawa. Nikamwambia ndiyo, kidogo angalau naweza kutembea kwa kutumia haya magongo. Akaniambia basi sawa, tufanye mazoezi kidogo, tutembee tembee humu shambani kwa baba, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Basi nikajivuta huku nikisikilizia maumivu kwa mbali, nikainuka. Mkono wangu wa kulia nilikuwa nimeshika fimbo. Lulu akausogelea mkono wangu wa kushoto, akauweka kwenye kwapa lake kama kunishika nipate balance, sababu ulikuwa ndiyo mkono wangu wenye ogo. Basi tukawa tunatembea, tukatembea tembea mule shambani kwa mzee Generator mpaka tukasogea chini kabisa karibu na mwisho wa shamba, tukasimama. Lulu akaniambia, naomba unisamehe sana, najua nilihatarisha sana maisha yako, lakini nilifanya vile kwa lengo maalum kama nilivyokueleza. Mimi ikabidi nijifanye nina shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kazi gani. Nikamuuliza Lulu, ni kazi gani hiyo unataka kunipa mpaka ukaamua kuhatarisha maisha yangu? Lulu akatabasamu akaniambia, usijali, leo nitakuwa hapa siku nzima, nitaondoka kesho, so tutakuwa na muda mwingi pamoja, tutaongea, nitakwambia, wala usijali. Nikamwambia sawa, ila nina shauku sana ya kutaka kujua. Akaniambia usijali, utajua. Basi tukageuka tukawa tunatembea kurudi kule juu tulipotoka. Tukatembea mpaka tukafika juu kabisa, kukawa kuna kamteremko kadogo kakushuka kuelekea eneo ambalo tulikuwa tumekaa. Wakati tunatembea kwenye kale kamteremko, ghafla Lulu akajikwaa, akaanguka. Ilikuwa ni sehemu ya mteremko. Mimi nikajizuia kwa mguu mmoja bila kuanguka. Lulu akainuka haraka, akanikimbilia, akanizuia. Kisha akawa ananiuliza mara tatu tatu kama sijaumia. Nikamwambia nipo sawa. Nikamuuliza yeye hajaumia, akaniambia yupo sawa. Basi tukarudi tukakaa pale tulipokuwa tumekaa. Lulu akawa ananiuliza uliza maswali ya kutaka kunijua, huku na mimi nikiwa namuuliza hivyo hivyo. Kila mmoja akamuongopea mwenzie, yeye akijifanya ni mwanamitindo kama alivyonieleza siku ya kwanza nilipoenda kumpokea, na mimi nikijifanya kuwa ni raia wa nchi yetu. Niliamua kwenda kwenye nchi ile ya jirani kutafuta maisha. Basi tukapiga sana stori. Jioni ikafika, mzee Jenereta akatuandalia moto, tukakaa nje, tukawa tunachoma choma nyama, tunakula huku tunazungumza. Stori zikawa nyingi sana, kwa sababu kama kawaida mimi niliendelea kujifanya sijui chochote, huku mzee Jenereta naye akiendelea kujifanya hanijui. Basi tukala tukanywa. Mzee Jenereta na Lulu wao walikuwa wanakunywa pombe, lakini mimi nikawa nakunywa juice. Tukakaa pale nje mpaka saa 6 usiku. Ilipofika saa 6, mzee Jenereta akasema, jamani, mimi nimechoka, halafu asubuhi nina kazi ya majani ya ng'ombe wangu, kwa hiyo niwatakie usiku mwema. Mzee Jenereta akainuka akaingia ndani. Mzee Jenereta yeye anaishi kwenye nyumba kubwa, halafu mimi nilikuwa nimewekwa kwenye chumba ambacho ni kama store, chumba kilichokuwa karibu kabisa na mabanda yake ya ng'ombe. Mzee Jenereta alipoondoka na kuingia ndani, Lulu akaniambia tuingie chumbani kwako. Akanisogelea Akanishika mkono kunisupport. Tukapiga hatua tukaingia ndani ya kile chumba. Tulipoingia wote tukaenda kukaa kwenye kitanda. Lulu akaniambia, huyu mzee ni rafiki sana wa marehemu baba yangu sana. Nikamwambia, oho, ndio maana anaonekana anakupenda sana. Lulu akaniambia ndio. Aliponijibu ndio tu, nikaonyesha kuwa nina shauku ya kutaka kujua kazi anayotaka kunipa. Nikamwambia, usiku ndio huu, uliniambia utanieleza, naomba unieleze sababu pakikucha wewe utaondoka. Lulu akacheka akaniambia, sawa, acha nikueleze. Nina kazi mbili nataka kukupa. Moja ni nyepesi sana, lakini nyingine ni nzito sana. Kwa hizi kazi mbili nitakulipa pesa nyingi sana, pesa ambazo naamini hujawahi lipwa tangu uzaliwe, na hata kama ungekuwa unafanya kazi yenye kulipa mshahara mkubwa kiasi gani, ingekuchukua miaka mingi kidogo kuweza kupata pesa hii. Nikamuuliza, kazi gani hiyo? Mbona unanitisha? Akaniambia, usiogope, wewe ni mtoto wa kiume, nitakueleza kazi ya kwanza, ukiifanya ukaikamilisha, ndio nitakueleza kazi ya pili. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia, kwa hizi kazi zote mbili nitakulipa pesa zenye thamani ya shilingi milioni 150 za nchini kwenu. Nikajifanya kushtuka, nikamuuliza kazi gani hiyo? Mbona pesa nyingi sana hizo? Lakini moyoni nikajiambia, mbona kama Lulu anataka kunilipa pesa nyingi sana kama fidia ya kile alichonifanyia, ni kwa nini ananilipa pesa hizi nyingi hivi? Basi Tamchungu akapiga hatua akaelekea mlangoni, akafunga mlango wa kile chumba kwa funguo, kisha akageuka akawa ananiangalia machoni, anapiga hatua kunisogelea. Nikaanza kupata hofu, nikajiambia au amejua ukweli kama mimi ni shadow agent. Akanisogelea karibu kabisa, nikawa nimejikaza kama vile sina hofu. Sasha akausogeza uso wake karibu na uso wangu, zero distance. Akaniambia, kazi ya kwanza ninayotaka kukupa, nataka unipe penzi. Alipomaliza tu kunieleza maneno yale, akaanza kunikisi. Kwa uzuri alionao Lulu, mtu wa kawaida kama jinsi anavyonitambua, sio rahisi kukataa penzi lake. Kwa hiyo ili kuendelea kumfanya aamini kuwa mimi ni mtu wa kawaida, nikalazimika kukubali alichokitaka. Basi tukapiga show, show ya kibabe, show ya kukaa siku 26 za ugonjwa. Tukapiga show mpaka tukamaliza. Tulipomaliza tukawa tumelala uchi wa mnyama pale kitandani. Sasha akaniambia, una maogo mkononi na mguuni, lakini ndiyo hivi, ungekuwa hauna si ungeniua kabisa. Nikamwambia hapana, kawaida tu. Baada ya show mimi ndiyo nikajua kweli Sasha anastahili jina la kikodi Tamchungu. Basi tukiwa tumelaliana tupo uchi, akaniambia umefanya vizuri sana kazi ya kwanza. Nikamuuliza kazi ya pili ni ipi? Akaniambia kazi ya pili ndiyo ngumu sana, lakini kwa jinsi nilivyokuona naamini utaiweza. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia huyu mzee rafiki wa baba yangu ni mtu makini sana. Kisha akakaa kimya na mimi nikakaa kimya kumsikiliza. Baada ya sekunde kadhaa akaniambia nataka umuue. Nikashtuka kiukweli, sababu sikutegemea kama hiyo ndiyo kazi aliyotaka kunipa Sasha. Nikamuuliza nimuue? Nikamwambia mimi siwezi kuua mtu. Sasha akaniambia mimi naweza kuua na ningeweza kumuua mimi mwenyewe, lakini kama nilivyokueleza, huyu mzee ni mtu makini sana, anahitaji kuuliwa na mtu ambaye hawezi kumdhania wala kumhofia kama anaweza kumuua, na kwa mazingira hayo ni wewe tu ndio unaweza kuwa mtu huyu. Yeye anaamini kuwa wewe ni mgonjwa, bado hujakaa sawa, hawezi kuwa na hofu kabisa na wewe. Nataka umuue, nitakupa hizo pesa cash tena sasa hivi. Shida yangu umuue tu huyu mzee. Nikamwambia kuua sitoweza. Akaniambia najua hujawahi kuua, lakini nitakupa bastola ndio utakayotumia kumuulia, tena ni bastola ya silencer. Ukishamuua chukua pesa zako, ondoka, rudi zako nchini kwenu, kafanye maisha yako. Kiukweli Sasha akanichanganya kabisa. Nikamuuliza kwa nini unaamua kumuua huyu mzee? Akaniambia nisikilize, kazi yenye malipo hasa ya kiasi kama hiki haistahili kuuliza sababu, inastahili kutekelezwa tu. Mimi nikakaa kimya, nikawa najiuliza kwa nini Tamchungu anataka kumuua mzee Jenereta. Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa anataka akimaliza jukumu lake asijiue wala asiuliwe. Sasha akaniambia nataka unipe jibu. Nikamwambia kiukweli sitoweza. Sasha bila kuzungumza chochote akainuka kutoka pale tulipokuwa tumelaliana. Alipoinuka akapiga hatua, akaenda kufungua kabati, akavuta gauni la kuchanua ambalo lilikuwa lina metameta mithili ya gauni la bibi harusi. Akachukua kiwembe chini ya kiatu chake, akaliweka lile gauni kitandani, akalifunua nje ndani, akachana kitambaa cha ndani cha lile gauni. Alipochana nikashtuka kuona dola zikiwa zimepangwa ndani ya lile gauni. Akaniambia, sikia, pesa nilizokuahidi hizi hapa, zina thamani ya milioni 150 za nchini kwenu. Akaligeuza lile gauni kwa nyuma upande wa kifuani, akavuta elastic, akatoa bastola, akaniwekea pale kitandani, akachukua nguo zake akavaa, akaniambia mimi naondoka, usipomuua huyu mzee nitakuua wewe, kila laheri. Sasha akapiga hatua, akafungua mlango, akaondoka zake. Nikainuka nikavaa nguo, nikakaa kitandani, nikajiambia huyu ana maana gani kunipa hili jukumu la kumuua mzee Jenereta? Amekusudia nini? Anataka asiwe na eagle eye kwenye misheni yake au ni nini? Nikajiambia hapa hakuna namna, kuna kila sababu ya kumweleza mzee Jenereta kuhusu jambo lile. Nikajiambia kweli hii mission ni moja kati ya mission nzito sana, ila kikubwa ni kutumia weledi wangu wote nilionao katika nyanja hizi za kiusalama. Hapo ndio nitaweza kukamilisha jukumu nililonalo. Nikajiambia Tamchungu, mimi na mzee Jenereta wote sisi ni maafisa hatari sana. Kwa hiyo hii mission ukicheza umekufa, sababu tayari naiona ni mission iliyotawaliwa na mbinu nyingi sana. Swali kubwa nililokuwa nikijiuliza lilikuwa ni kwa nini Tamuchungu anataka kumuua mzee Jenereta? Ana mpango gani? Nikajiuliza sana swali lile bila kupata jibu. Nikajiuliza mno, sikulala usiku ule mpaka alfajiri ikafika. Alfajiri ilipofika nikamsikia mzee Jenereta akigusagusa milango ya mabanda yake ya ng'ombe. Nilipomsikia tu nikafungua mlango wangu, nikafungua mlango wa chumba changu, nikamuita mzee Jenereta, nikamuomba aingie ndani ya chumba. Alipoingia tu akaniuliza amelala wapi Lulu? Nikamwambia hayupo, ameondoka ghafla. Mzee Jenereta alipoona bastola pembeni na gauni lenye pesa ndani yake, akanionyesha ishara ya kuninyamazisha. Kisha akainuka akafungua mlango akatoka nje. Baada ya sekunde kadhaa akarudi. Aliporudi alikuwa ameshika hand scanner, kifaa cha kuskania. Akaanza kukitembeza kwenye lile gauni, akakizungusha kulizunguka gauni lote. Kisha akaanza kutembeza kwenye maeneo mbalimbali ya kile chumba kukagua kama Tamuchungu atakuwa ametega kifaa chochote cha kurekodi video au sauti mule ndani ya kile chumba. Mzee Jenereta akazungusha kile kifaa chumba kizima. Alipofika kwenye pazia la dirisha, ile hand scanner ikaanza kupiga kelele. Mzee Jenereta akatoa kifaa kilichokuwa kimewekwa kwenye fimbo ya pazia, akakishika mkononi, akaendelea kuscan chumba kizima. Alipomaliza akafungua kile kifaa, akakata nyaya ndogo iliyokuwa ndani ya kale ka kifaa kadogo sana. Halafu akaniambia aliweka hii hidden mic, Alitaka kusikia kila kitakachozungumzwa humu ndani. Nikamwambia oho, amefanya hivyo, alitaka kufuatilia jukumu alilonipa. Amenipatia jukumu la kukuua. Mzee Jenereta bila kushtuka akasema okay, anataka nife. Nikasema ndiyo, sijui kwa nini, lakini hilo ndilo jukumu alilonipa. Mzee Jenereta akanipiga piga kichwa huku akiniambia kwenye mchezo wa draft ikiliwa kingi basi umeshafungwa. Mzee Jenereta akakaa kimya baada ya kusema maneno yale, kisha akawa anapiga piga hatua kutembea ndani ya kile chumba. Baada ya sekunde kadhaa akaniambia anataka nife ili awe huru na hatima ya hii mission, hataki kujiua huyu. Nikamuuliza sasa tunafanyaje? Mzee Jenereta akaniambia niue, si ndio jukumu ulilopewa? Kisha akawa anatabasamu huku anaendelea kupiga piga hatua kutembea ndani ya kile chumba. Anakwenda mlangoni, anarudi kitandani. Akafanya vile kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia na kusikiliza, tufanye nini? Nikamwambia tufake kifo chako ili aone nimekuua kama jinsi alivyotaka. Mzee Jenereta akaniambia alikupa penzi Lulu, si ndio? Nikamjibu ndio. Mzee Jenereta akaniambia ndio maana ameathiri uwezo wako wa kufikiria. Tukifeki kifo changu ataamini umetekeleza kazi aliyokupa. Kwa kuwa yeye anajua wewe si afisa usalama, lazima atataka kukuua baada ya kumaliza kazi aliyokupa ya kuniua mimi, ili kuzika kabisa ushahidi. So hapa plan ni kufeki kifo chako. That is the only plan, not only a plan but a safe plan to fake kifo chako. Nilikuua ulipotaka kuniua, kwa hiyo umekufa. Akijua nimekuua atajua mpango wake umefail, na mimi nimejua kila kitu, kwa hiyo nitamtafuta. Sasa kuanzia hapo atalazimika kudhihirisha alichokikusudia, sababu hatakuwa na backup ya idara na atajua kuwa nitaripoti kwamba alitaka kuniua. So kuanzia hapo plan nzima itabadilika, tutakwenda kulingana na alichokusudia. Hiyo ni moja. Mbili, akijua nimekuua atapata hofu ya kwamba pengine nimejua kuwa ulitaka kuniua sababu umetumwa na yeye, lakini hatakuwa na uhakika. Atataka kuthibitisha kuwa ni kweli nimejua kuwa alikutuma au la. Atakapotaka kuthibitisha, mimi nitamthibitishia kuwa nilikuua kwa sababu ulitaka kuniua, na ni jambo ambalo limenishangaza sana. Sijui kwa nini ulitaka kuniua. Kwa hiyo kuanzia hapo tutaendelea na mission kama ilivyokuwa, huku yeye akijua kuwa nilikuua bila kujua kama yeye ndiyo alikutuma uniue. Nikamwambia mzee Generator ni plan nzuri, lakini kama litatokea la kwanza, jua hatutokuwa na macho tena, tutajuaje hatua zake? Mzee Generator akaniambia usijali, tuna macho zaidi ya unavyofikiria. Akaniambia mission aliyopewa Lulu sio kwamba hakuna watu wa kuifanya, lakini alipewa yeye sababu akiikamilisha haitaacha alama. Sikiliza, kwenye idara kuna kitu kinaitwa in within. Nikamuuliza in within ndiyo nini? Akaniambia kupandikiza maafisa wa siri wa idara kwenye sehemu nyeti sana ambazo hatakiwi yoyote yule kujua zaidi ya namba 1 mpaka namba 4, na kwenye idara nzima anajua mkurugenzi tu. Sasa kwenye nchi hii tuliyopo yupo mtu kikodi anaitwa Balloon. Nikamuuliza yupo wapi? Akaniambia ni mlinzi wa kijeshi wa rais wa taifa hili, yule ni ofisa wetu, ndio in within ninayoizungumzia. Nikamwambia no way. Akaniambia hiyo ndio in within, ni undercover ya siri zaidi kwenye medani za usalama. Sasa huyu Balloon atatupa macho upande ule, sababu yeye ni katika watu wachache sana walio karibu zaidi na target. Nikamuuliza Lulu anamjua huyu? Mzee Generator akaniambia hata wewe nimekutajia kimakosa tu, lakini hukutakiwa kujua. Hizi ni katika the most confidential informations, ila nimefanya hivyo kutokana na kubadilika kwa plan. Nikamuuliza sasa tutaendelea kuishi hapa? Mzee Generator akaniambia mimi ni lazima niendelee kuishi hapa, Tamuchungu anajua hawezi kuniua, ndio maana alikutuma wewe, akijua wewe ni mtu wa kawaida tu. Sasa mimi nitabaki hapa ili akija akinikuta tu moja kwa moja atajua kuwa nimesha kuua. Nitakachofanya, nitachimba kaburi fake hapa na nitalazimika kuzika ndama ili akipima mchanga umuonyeshe kweli kuna kiumbe kimezikwa. Nikamuuliza, halafu mimi itakuwaje? Akaniambia, wewe utaenda hospitali, nitakupeleka hospitali, utalazwa na utakaa huko kama mgonjwa mpaka utakapotakiwa kutekeleza jukumu lako, ndio utatoka. Lakini kutakuwa na full access, kwa hiyo tutakuwa tukiwasiliana muda wote. Nikamwambia sawa. Mzee Generator akaniambia, jiandae tuondoke, vua hizo nguo, fungua sanduku chini ya kitanda, kuna nguo, vaa hizo tuondoke. Basi nikatoa sanduku chini ya kitanda, nikalifungua, kulikuwa na nguo ndani ya lile sanduku. Nikavaa zile nguo. Nilipomaliza kuvaa tukaondoka. Tulipotoka moja kwa moja mzee Generator akanipeleka hospitali. Ilikuwa ni hospitali ya Mission. Nikapewa kitanda, tena kilikuwa ni kitanda kwenye chumba changu peke yangu. Ilikuwa ni private ward. Mzee Generator akaniambia tutawasiliana, acha mimi nirudi niwahi kwenda kuandaa kaburi lako ili Tamchungu akifika alikute kaburi. Nikamwambia sawa. Basi mzee Generator akaondoka. Mimi nilikuwa nimechoka sana, sababu usiku sikulala na nilitumika sana kwenye show yangu na Tamchungu. Basi nikapumzika, nikalala usingizi mzito sana. Nikaja kuamshwa na sauti ya mwanamke iliyokuwa ikiita jina langu la kikodi ambalo ni Mamba. Niliposikia lile jina nikaamka. Nilipoamka nikamuona mwanamke ambaye amevalia mavazi ya usista. Akanipa simu, akaniambia ipo hewani. Nikapokea ile simu na kuweka sikioni. Nilipoweka sikioni nikasikia sauti ya mzee Generator. Akaniambia kwa mujibu wa mission ya Tamuchungu ilivyoandaliwa na kuandikwa, inabidi leo usiku ndiyo itekelezwe. Kwa hiyo plan itabaki kama ilivyokuwa, sababu Tamchungu amejua kuwa nimekuua kwa kuwa ulitaka kuniua, lakini hajajua kama nimejua ulitumwa na yeye kuniua. Kwa hiyo mission inabidi itekelezwe usiku wa leo. Target anatakiwa kumalizwa leo usiku, so kuwa karibu na vyanzo vyote vya taarifa. Tukipata taarifa tu kuwa Tamchungu amemaliza kazi na amefanikiwa, basi utatoka hospitali kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi yako. Nikamuuliza mission inatekelezwa wapi na inatekelezwa vipi? Lazima nijue ili niweke sawa mipango yangu ya kuimaliza mission yangu. Mzee Generator akaniambia utatumiwa muswada wote wa mission na unayeripoti kwake. Dakika chache kutoka sasa ingia kwenye mfumo. Nikamwambia sawa. Akasema okay, akakata simu. Basi ilipokatwa simu tu nikanyosha mkono kumrudishia yule sister simu yake. Akawa ananishangaa, akaniambia hiyo simu ni simu yako, niliachiwa na mzee wako pamoja na laptop na faili zako. Aliniambia utakapoamka nikupe. Nikamwambia okay, naomba hivyo vingine. Basi yule sister akatoka akaenda kuniletea laptop na mafaili yangu. Alipoleta moja kwa moja nikaingia kwenye mfumo wa idara, nikalogin kwenye akaunti yangu. Nilipoingia nikakuta kuna document mbili zimetumwa. Nikafungua document ya kwanza kuiangalia, ulikuwa ni mchoro unaoonyesha jinsi Tamuchungu atakavyotekeleza mauaji kwa rais wa nchi ile. Ulikuwa ni mchoro unaoeleza kuwa tukio litafanyika Loisal Hotel kwenye parking ya magari. Tukio litafanyika ndani ya gari la rais saa 4:45 usiku, wakati rais akiwa anatoka kwenye hafla ya kuvalishwa pete binti yake, hafla itakayofanyika kwenye hoteli hiyo. Tukio litatokea katikati ya ulinzi, msafara wa rais ukiwa unajiandaa kuondoka kwenye hoteli hiyo, yaani eneo ambalo hakuna anayetegemea kama tukio litatokea. Tukio litasukwa na Tamchungu kupitia udhaifu alionao Target. Mchoro ulionyesha kuwa Target ana udhaifu wa kupenda sana wanawake, lakini ana udhaifu mkubwa zaidi wa kutoweza kufanya tendo la ndoa na wanawake anaowapenda sababu ya changamoto ya kiafya aliyonayo. Akifanya tendo la ndoa hafiki kwenye kilele, hivyo njia pekee ya kujiridhisha kwenye penzi ni yeye kunyonywa sehemu zake za siri. Kwa hiyo Tamchungu atatumia udhaifu huo kumwomba Target ampe huduma hiyo ya kumnyonya, huduma ambayo ataomba ampe ndani ya gari kabla hajaondoka kurudi Ikulu, ili iwe ndiyo kama kuagana kwao. Tamchungu kwa udhaifu wa Target, kuna asilimia zaidi ya 99 Target kukubali ombi hilo la kuagwa na Tamchungu, na akikubali tu kufanya hivyo ndio atakuwa amefungua mlango wa kifo chake. Tamchungu ambaye atakuwa amehudhuria hafla hiyo kama mgeni atatumia sumu aina ya cyanide ambayo imechakatwa Urusi na kudizainiwa iue kwa njia ya unyevunyevu wa mwili. Cyanide ni sumu ambayo inatumika kuua kwa siri kutokana na upekee wake na namna ilivyodizainiwa. Yaani Tamchungu atakapomfanyia Target kitu anachokipenda ndani ya gari ambacho ni kumnyonya sehemu zake za siri, akimaliza atatoa tishu kwenye waleti yake ili kumfuta mbegu za kiume. Tishu ile atakayoitoa ndio itakuwa na sumu ya cyanide, na sumu hiyo itaingia mwilini kupitia uteute wa mbegu za kiume ambazo Tamchungu atazifuta kupitia tishu ile. Sumu ile itaingia kupitia mbegu za kiume na kwenda kwenye mfumo wake wa haja ndogo pamoja na mfumo wa uzazi. Itamchukua dakika 2 na sekunde 20 tu Target kupoteza maisha. Atazima ghafla kabla hajawekwa sawa, yani kurudishwa vizuri sehemu zake za siri na kuvalishwa suruali. Lulu atajifanya kama kustushwa na hali ya rais. Atamjuza dereva na mlinzi wa kijeshi hali ambayo rais ameipata ghafla. Kwa kuwa ni tatizo la kiafya, ataitwa daktari wa Target kuja kufanya huduma ya kwanza na uchunguzi wa awali kwa rais. Lakini hata mwili wa Target utakapofanyiwa uchunguzi hautogundulika kama kifo chake kimesababishwa na sumu, sababu athari ya cyanide katika mwili ni kuusimamisha moyo ghafla. Hivyo itaonekana moyo wake ulisimama ghafla. Na kwa kuwa walinzi wa rais ndio watu pekee wanaojua alichokuwa anakifanya rais na Lulu ndani ya ile gari, wataona kuwa Target amepata shida hiyo kutokana na alichokuwa anakifanya. Watamruhusu Lulu atoweke haraka iwezekanavyo kabla haijawa fedhea kwa mheshimiwa. Na hapo ndiyo jukumu langu litatakiwa kuanza rasmi, jukumu la kumuua Lulu au Sasha au Tamchungu. Basi nikabonyeza kufungua ile document ya pili ambayo nayo ipo pale pale ilipokuwa document ya kwanza, ambayo ni document ya mchoro mzima wa Lulu kutekeleza jukumu lake. Kubonyeza ile document ya pili haikufunguka, ikaleta notification inayosomeka itafunguka baada ya kilichoandikwa kwenye document ya kwanza kukamilika kufanyiwa kazi. Nikajiambia kwa vyovyote document ya pili itakuwa inahusu namna ya mimi nitakavyotekeleza jukumu langu la kumuua Lulu. Nikajiambia kwa huu mchoro, afisa kama Tamchungu, hii ni kazi nyepesi sana kwake. Nikajiambia ngoja nijipange kwa ajili ya kazi usiku wa leo, sababu Tamchungu anakwenda kumaliza kilichomleta kwenye nchi hii leo usiku, na mimi nitatakiwa kumalizana na yeye. Basi nikachukua ile simu nikabonyeza kitufe kupiga namba za mwisho kupigwa ili niweze kuzungumza na mzee Generator. Kupiga namba ikapokelewa na mtu mwingine. Nilipomuuliza kuhusu mzee aliyenipigia simu dakika chache zilizopita kwa kutumia namba ile, yule mtu akanijibu kwa ukali sana kuwa hamjui mtu kama huyo, simu ni yake na anayo yeye muda wote, hakuna mtu mwingine yoyote aliyoitumia. Basi nikakata ile simu, nikatulia tu, nikajiambia hapa ngoja nisubiri maelekezo kutoka kwa mzee Generator. Nikakaa pale kwenye kile chumba mpaka usiku ukaingia. Muda wote nilikuwa nikiangalia saa ili ikitimu saa 4 kamili niwe karibu na mfumo niweze kupata taarifa za mission ya Tamchungu, lakini pia niweze kupata maelekezo kuhusu jukumu langu la kumuua Tamchungu. Basi nikawa naangalia saa mpaka ikafika saa 4. Ilipofika saa 4 nikasogeza laptop yangu, nikaingia kwenye mfumo, nikaingia kwenye akaunti yangu, nikawa nipo standby kuangalia taarifa zozote zitakazokuja kwa ajili ya utekelezaji wa mission mbili. Mission ya Tamchungu kumuua rais na mission yangu mimi kumuua Tamchungu. Basi nikawa nimetulia mpaka ikafika saa 4 na dakika 45, muda uliopangwa kwa Tamchungu kutekeleza misheni yake. Nikajiambia huyu akimaliza tu lazima nitapokea taarifa humu kwenye mfumo. Wakati najiambia vile, ghafla simu ikaita. Kuiangalia ni namba ngeni. Nikapokea, nikaweka sikioni. Nikasikia sauti ya mzee Generator akiniambia, usisikilize maelekezo yoyote utakayopewa isipokuwa maelekezo kutoka kwangu tu. Nikamwambia sawa. Akakata simu. Dakika kama 13 mbele ikaingia message kutoka kwenye ile ile namba ya mwisho ambayo mzee Generator alinipigia nayo. Ilikuwa ni message inayosomeka done. Nikashusha pumzi, nikajiambia Tamchungu ameshakamilisha misheni yake. Rais wa nchi hii ameshauawa. Nilipomaliza kujiambia vile, ikaingia message nyingine kutoka kwenye ile ile namba. Kuisoma ilikuwa ni message inayosomeka but relax mpaka upewe maelekezo. Nikajiambia muda wangu wa majukumu umefika, ngoja sasa nisubiri maelekezo ili nikamalize Tamchungu. Nikawa nimekaa nasubiri maelekezo. Nikajiambia lakini kuna haja ya mimi kutolewa zile ogo nilizonazo, moja mkononi na moja mguuni. Nikajiambia siwezi kuwaeleza hivyo hawa watu wa hospitali, hawawezi kunifanya chochote bila maelekezo kutoka kwa mzee. Ghafla nikaona ameingia nesi mule ndani, kisha akaingia daktari. Yule daktari akamwambia yule nesi, hakikisha vidole vyake vyote vinacheza ndio niite tutoe hizo POPs. Yule nesi akasema sawa. Daktari akatoka. Basi yule nesi akanipima mguu na mkono wangu kwa kuniambia nichezeshe vidole vyangu vya mkono na vidole vyangu vya mguu, na kuniambia nikunje mguu na mkono wangu ili kupima kama vimekaa sawa. Alipoona vyote viko sawa, akaenda kumuita yule daktari ili aje kunitoa zile POPs. Baada ya muda yule daktari akaja akiwa ameshika kata, akachomeka ile kata kwenye umeme, akakata maogo yangu yote akayatoa. Nikajiambia sasa kweli misheni yangu imeiva. Basi waliponitoa ogo tu, nikachukua laptop yangu, nikaangalia kwenye mfumo ndani ya akaunti yangu, nikafungua ile document ya pili. Nikajiambia ikifunguka ndio itanithibitishia kuwa rais wa nchi ile tayari ameshauawa. Kweli ile document ikafunguka. Kuiangalia ilikuwa ni document yenye mchoro unaoelezea namna ya kukamilisha mission yangu, mission ya kumuua Tamchungu. Mchoro ulieleza kuwa kuna vituo viwili ambavyo Tamchungu anastahili kupita baada ya kummaliza target ili aweze kukimbia na kutoka nje ya nchi hii kama alivyoaminishwa. Kituo kimoja kilikuwa ni hoteli ya Sunrise, room number 605, ambapo atakwenda kubadilisha muonekano, na kituo cha pili ni airport. Na mimi nitatakiwa nitumie mbinu zangu zote kuhakikisha Tamchungu hafiki kituo cha pili. Lakini mwisho kabisa mchoro uliweka angalizo kuwa natakiwa nitekeleze mauaji yale bila kutumia silaha yoyote yenye sauti na bila kumwaga damu. Nika close kutoka kwenye mfumo, nikazima laptop yangu, nikaifunga, nikaiweka juu ya zile files zangu. Nikasimama kutoka kitandani nilipokuwa nimekaa. Nikajiambia sasa ni muda wa kazi. Ghafla ikaingia message kwenye simu. Ilikuwa ni message kutoka kwenye private number. Ilikuwa ni message inayosomeka, document ya vituo vya kupita ili kuondoka nchini Tamchungu ameshaisoma na punde ataanza utekelezaji wake ili aondoke. Kwa hiyo na wewe anza utekelezaji wako. Baada ya kuisoma ile message, ndio nikajua kuwa Tamchungu naye alikuwa anatakiwa kukamilisha mission ya kwanza ndio apewe mchoro wa jinsi ya kutoroka kutoka nje ya nchi hii. Basi nikawa nimekaa nasubiri maelekezo ya mzee Generator ili niondoke, nitoke pale hospitali niende kutekeleza jukumu langu. Nikakaa dakika kama 15 sijapokea maelekezo yoyote, na dakika 15 kwenye mission za hatari kama zile ni muda mwingi sana. Ukimkosa mtu hatua moja tu ndio umemkosa, humpati tena. Nikajiambia mbona mzee Generator anachelewa? Ghafla nikasikia mlango wa kile chumba unafunguliwa, akaingia mzee Generator. Alikuwa amebeba briefcase. Alipoingia tu akaiweka ile briefcase kitandani, akaifungua, akatoa nguo ambazo ni sare za rubani wa ndege. Akaniambia, vaa hizo, nadhani mchoro wako wote unaujua, kila la heri. Mzee Generator akaondoka. Haraka nikabadilisha nguo, nikavaa zile nguo. Nilipomaliza kuvaa, nikaona name tag pale kwenye briefcase. Kuiangalia nikagundua kuwa ilikuwa ni badge ya jina la rubani ambayo nayo natakiwa niivae. Nikaivaa ile badge ya jina upande wa kushoto wa shati lile la rubani. Nilipomaliza tu kuivaa, nikajiweka sawa, nikataka kupiga hatua ili nitoke. Kabla sijatoka, ikaingia message kwenye simu. Nikatoa simu nikasoma ile message. Ilikuwa ni message inayosomeka, hutakiwi kutumia silaha yenye sauti na unatakiwa kuua bila kumwaga damu. Nikarudisha ile simu mfukoni, nikapiga hatua, nikatoka kuelekea kwenye kituo cha kwanza cha Tamchungu ambacho ni Sunrise Hotel, room number 605. Nilipotoka nikachukua gari kwenye parking ambayo sijui ni gari ya nani. Nikatumia ujuzi wangu nikafungua, nikawasha gari, nikatoka nayo pale hospitalini, nikaelekea moja kwa moja Sunrise Hotel. Nilipoingia Sunrise Hotel moja kwa moja nikaelekea floor ambayo room number 605 ipo. Nilipofika kwenye floor ile nikaangalia saa. Nilipoangalia saa nikagundua kutoka muda wa tukio mpaka muda ule, muda uliopotea. Nikapiga hesabu, nikajiambia kwa vyovyote Tamchungu atakuwa tayari ameshafika mule ndani ya kile chumba, na kwa kuwa yupo mule kwa ajili ya kujibadilisha muonekano, nikifika mlangoni nitatumia ujuzi wangu kufungua mlango bila kadi, lakini nitatakiwa kuingia kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu Tamchungu ni afisa hatari kama nilivyo mimi. Basi bila kupoteza muda nikafungua mlango wa chumba namba 605 kwa tahadhari kubwa sana. Nikaingia ndani, nikawa na nyata mnyato ambao sio rahisi mtu kuusikia, mnyato ambao kitaalamu unaitwa light pinch step. Nikatumia light pinch step kuendelea kutembea mule ndani. Nikaangalia mazingira yote ya mule ndani, hapakuwa na mtu. Nikakagua dari kote, hapakuwa na mtu. Nikafungua makabati yote, sikukuta mtu, lakini niliona kiashiria kuwa ile kabati inafunguka zaidi. Nikafungua. Nilipofungua nikakuta kuna vitu. Nikakuta mashine ya kunyolea nywele, dawa ya kubadilisha nywele rangi na nguo ambazo ni sare za wahudumu wa ndege. Nilipoona vitu vile nikajiambia Tamchungu bado hajafika katika kile kituo chake cha kwanza. Nikarudisha kila kitu kama kilivyokuwa, nikafunga yale makabati, nikaenda kujificha juu ya mtungi wa hita chooni. Nikawa nimekaa na msubiri Tamchungu tayari kwa kukamilisha misheni yangu atakapoingia tu. Basi nikasubiri kwa dakika kama 15 hivi, kimya, hakuna aliyeingia ndani ya kile chumba. Nikajiuliza imekuwaje, au atakuwa amehisi kitu. Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa amebadili plan. Nikasubiri kwa dakika 15 nyingine zaidi, kimya. Nikajiambia kwa hesabu za muda katika mission kama hii, tofauti ya dakika 30 kwenye muda ni kubwa sana. Nikajiridhisha kuwa Tamchungu atakuwa amebadili plan. Nakumbuka ilikuwa ni saa 7 kasoro za usiku. Haraka nikatoka ndani ya kile chumba, yani mule chooni. Nikajiambia ngoja nitoke nje kabisa ya kile chumba ili nitoke nje ya hoteli ndio niwasiliane na mzee Generator. Kabla sijatoka, nikasikia ujumbe mfupi umeingia kwenye simu. Nikatoa simu kuusoma. Ilikuwa ni message inayosomeka kuku maziwa, ambayo ni lugha ya kikodi yenye maana mambo hayaeleweki. Ilikuwa ni message kutoka kwa mzee Generator, ikafuatwa na message nyingine ambayo ilikuwa inasomeka room number 309 Litimate Hotel. Niliposoma message ile, nikatoka nikaelekea kwenye parking, nikafungua gari nyingine kabisa tofauti na ile niliyoenda nayo. Nikaingia nikawasha gari, nikatoka na kuelekea Litimate Hotel, chumba namba 309, kwenda kuona kuna nini, au ndiyo plan ambayo Tamuchungu amebadilisha, kwa hiyo atakuwa ndani ya chumba kile. Basi kama kawaida, nilipofika Litimate Hotel nikaelekea moja kwa moja kilipo chumba namba 309. Nilipofika kama kawaida, nikatumia ujuzi wangu kufungua kile chumba bila kutumia kadi. Nikaingia ndani ya kile chumba, nikaingia kwa tahadhari kubwa sana. Kama kawaida, nikawa natumia light pinch step kuzunguka ndani ya kile chumba. Nikawa naangalia mazingira ya kile chumba, nikaangalia hapakuwa na mtu. Nikawa napiga hatua kuelekea mlango wa chooni ili nifungue kuangalia kama kuna mtu. Hatua ya kwanza, ya pili, ghafla mlango wa chooni ukafunguliwa. Nikajiweka sawa tayari kwa mapambano. Akatoka mzee Generator. Nilipoona kuwa ni mzee Generator, nikashusha pumzi. Nikamuuliza imekuwaje? Mzee Generator akasema mpaka sasa Lulu hajatoka eneo la tukio na msafara wote wa rais bado upo pale pale mpaka saa hizi. Kuna uwezekano mkubwa Tamchungu amekamatwa. Nikamwambia sio rahisi. Nilipokea taarifa kuwa alishasoma dokumenti ya pili ya mchoro. Mchoro wa namna gani ya yeye kuondoka baada ya kuikamilisha mission. Sasa aliusomea wapi mchoro huo kama alikuwa hajatoka pale? Sio rahisi kuusomea pale. Mzee Generator akasema vipi kama waliomkamata ndio wamesoma huo mchoro? Nikamwambia sio rahisi. Ingekuwa hivyo wangeweka jicho pale hotelini Sunrise Hotel. Nilipoenda wangeniua au wangenikamata, lakini palikuwa very clean, sidhani kama kulikuwa na jicho pale. Mzee Generator akasema do, kuku wa maziwa. Wote tukakaa kimya. Baada ya sekunde kadhaa nikamuuliza confirmation ya target down ilifanyika? Mzee Generator akasema Tamchungu ameconfirm kwa system, na ndiyo maana na mimi nikaconfirm kwako kwa message niliyokutumia done. Nikamwambia au wamezuia kila kitu pale ili kuweka everything under control. Si unajua kuuawa kwa namba moja ni crisis. Mzee Generator akakaa kimya, akawa anang'ata meno. Baada ya sekunde kadhaa akasema huyu malaya asijaribu kufanya ujinga mwingine wowote. Akifanya hivyo atafanya mission tuipeleke kimalaya malaya. Nitamlala kabla sijamuua. Mzee Generator alizungumza maneno yale kwa hasira sana. Kisha akasema kwa sasa inabidi tuthibitishe kama kweli Lulu hajatoka ndani ya ile hotel, hata kama msafara wa rais bado haujatoka. Mzee alipomaliza tu kusema vile, akashtuka, akashika mfuko wake wa suruali, kisha akasema sijui nani huyu. Akaingiza mkono mfukoni akatoa simu. Alipotoa akaangalia kama anayesoma kitu, kisha akaniambia Tamuchungu is a rust, akimaanisha Tamuchungu amefutwa, yani ameshauliwa. Kwa mshangao nikamuuliza kivipi? Mzee Generator akapiga hatua kunisogelea, kisha akanionyesha picha zinazomuonyesha Lulu akiwa chini amelala huku amejaa damu kifuani, akionyesha kuwa amepigwa risasi kifuani. Zilikuwa ni picha kama 9 hivi. Nyingine zilikuwa zikionyesha sura yake kwa karibu. Mzee Jenereta akaniambia soma na hiyo message iliyotangulia kabla ya picha. Nikascroll kupandisha juu ili kwenda kusoma message. Ilikuwa ni message inayosomeka, alikuwa ameshakamatwa, nikalazimika kumuua ili kuweka mazingira clean. So target is down and Tamuchungu is down. The mission is over. Nikamuuliza nani huyu aliyetuma hizi picha na hii message. Mzee Generator akaniambia huyo ni agent wetu wa In Within. Nikamuuliza Balloon, akaniambia ndio. Akaniambia nilitaka nishangae, alishaniudhi Tamuchungu. Nikajua amefanya mambo ya kimalaya. Nikamwambia nilijua mission yote imeshabadilika. Mzee Generator akaniambia sikiliza, alfajiri watu wa Isaac Diaries wanakuja kuchukua maziwa pale kwangu. Kwa hiyo kwa sasa turudi nyumbani kwangu. Siwezi kwenda popote, natakiwa niwepo pale mwenyewe kuwakabidhi oda yao. Wanafuata maziwa kwa wiki mara moja. Nikamwambia mzee Generator, kwenda kwako ndiyo maelekezo au ni wazo tu? Mzee Generator akaniambia ni maelekezo. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka pale hotelini, tukaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa mzee Generator. Moyoni nikawa naumia sana kwa mission kuisha bila mission yangu kufanyika. Lakini nikajipa moyo, nikajiambia ndio kazi zetu za kiidara zinavyokuwa, mpango unaweza kubadilika muda wowote. Basi tukaenda mpaka nyumbani kwa mzee Generator. Tukafika. Tulipoingia ilikuwa ni saa 8 kasoro za usiku. Mzee Generator akasema kuna ujumbe nimeupokea hapa kutoka kwa jamaa wetu wa In Within. Kwa shauku nikamuuliza ujumbe gani? Akaniambia anasema kutakuwa na siku 8 kutoka sasa mpaka taifa kutangaziwa msiba wa rais. Wanaweka na kuandaa mazingira ya kuuhost msiba yakae vizuri kijamii, kisiasa na kidiplomasia. Nikamwambia okay, sawa, turipoti kwenye mfumo. Mzee Generator akasema tayari tumesha ripoti na maelekezo yametoka kuwa msiba ukitangazwa, mazishi yakifanyika, wewe utakuwa umemaliza rasmi majukumu yako ndani ya hii nchi. Utatakiwa kurudi nyumbani rasmi na huko utapangiwa majukumu mengine. Nikashusha pumzi, nikashukuru sana. Nikashukuru sana kurudishwa nyumbani, sababu nilikaa nje ya familia yangu kwa muda mrefu kidogo. Basi tukaingia kulala kama kawaida. Mzee Generator akaingia kwenye nyumba kubwa na mimi nikaingia kwenye kile chumba changu. Nikaingia nikalala nikapumzika. Alfajiri nikasikia mlio wa honi, nikashtuka sana. Moja kwa moja nikakimbilia bastola, lakini kuchungulia nikaona ni gari aina ya Fuso lenye bodi ya friji, bodi yenye maandishi Isaac Diaries. Ndio nikakumbuka kuwa wamefuata maziwa kama mzee Generator alivyonieleza. Kidogo nikasikia sauti ya mzee Generator akisema, Mamba, njoo. Nikaamka nikatoka nje. Kutoka mzee akaniambia, njoo unisaidie kubeba mitungi ya maziwa tuipakize kwenye gari. Hawa jamaa utaratibu wao ni wa ajabu sana. Hii gari ina dereva tu, na anapofika hashuki kwenye gari, anabonyeza button, mlango wa bodi unajifungua, tunapakiza mitungi, nina sign kuwa nimepakiza, anabonyeza bodi inajifunga, anaondoka zake. Nikamwambia wanafanya kazi kibabe sana. Akaniambia ah, nimeshawazoea na ndio utaratibu. Basi nikamsaidia mzee kupandisha mitungi ya maziwa kwenye ile gari. Tulipomaliza mzee akasain, gari ikaondoka. Mzee akaniambia sasa unaweza kurudi kupumzika. Nikamwambia sawa. Nikarudi zangu chumbani nikapumzika. Asubuhi palipokucha maisha yakaendelea. Basi maisha yakaendelea pale nyumbani kwa mzee Generator, huku mimi nikimsaidia kazi za pale nyumbani kwake, kazi za bustani na kazi za mifugo. Nikafanya hivyo mpaka siku ya 5, yani zikabaki siku 3 kabla ya kutangazwa rasmi kwa taarifa ya msiba wa rais wa taifa lile. Huku kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya taarifa zikawa zimeanza kuvuja, raia wa taifa lile wakawa wakihoji yupo wapi rais wao, na kukawa na hashtag maalum iliyojulikana kama Where is the President. Mimi nikawa na hamu msiba utangazwe, mazishi yapite, ili niondoke zangu nirudi nyumbani kwangu, nirudi nikaione familia yangu ambayo nilikuwa nimeimisi sana. Basi siku zikaendelea, siku ya 6 ikapita, siku ya 7 ilipofika, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, yani ilikuwa imebaki siku moja msiba wa rais wa taifa lile utangazwe. Nakumbuka ilikuwa ni alfajiri, tukiwa pale nyumbani kwa mzee Generator, nikasikia mlio wa honi ambayo kwa kawaida ilikuwa ni siku ya kampuni ya Isok Dairies kufuata oda yake ya maziwa pale nyumbani kwa mzee Generator. Basi nikachungulia dirishani, kuchungulia kweli ni ile gari aina ya Fuso, gari ya Isok Dairies. Nikatoka ili kwenda kumsaidia mzee kupakiza mitungi ya maziwa kama nilivyofanya siku ile. Kutoka mzee alikuwa ameshatoka, akaniambia bora umewahi, haya njoo. Basi tukachukua mtungi wa kwanza tukaubeba, tukaupeleka kwenye gari. Tulipofika, dereva kama kawaida akabonyeza button, mlango wa nyuma wa bodi ukafunguka. Kama kawaida, mimi na mzee Generator tukapanda kwenye bodi ili tuingize ule mtungi wa maziwa tulioubeba. Kupanda tu ndani ya bodi, tukashangaa ule mlango wa bodi ukafungwa ghafla, kikawa kiza mule ndani. Nikajiuliza nini tena hiki? Ghafla ikawashwa taa, taa kuwaka, tukashtuka kumuona Tamchungu akiwa na rais wa taifa lile na yule agent wa In Within na mtu mwingine mmoja, watu wote wanne wakiwa wameshika bastola wametuelekezea mimi na mzee Generator. Mzee Generator akacheka, akageuka akaniambia mission malaya. Rais wa ile nchi akasema no, hii inaitwa mission vice versa. Kwa sasa tutaondoka na nyinyi, mission yenu mmeshaikamilisha. Mimi nimekufa, Tamchungu amekufa, so kwa sasa na nyinyi mnalazimika kutambulika kuwa mmekufa ili misheni yenu ya kwanza iishie hapo. Halafu kuanzia sasa mtaianza misheni yangu mimi ambayo inaitwa mission vice versa. Mheshimiwa Rais akanyamaza. Mimi na mzee Generator tukaangaliana. Rais wa nchi ile akasema, wenzenu wawili mnaowaona wamekubali, na kama mnavyowaona sasa na nyinyi itabidi muikubali. Mzee Generator akauliza mission ikoje? Yule rais akasema kesho taifa litatangaziwa msiba wangu rasmi na nchi itaingia kwenye maombolezo. Ratiba itakuwa baada ya wiki moja itakuwa ni mazishi yangu. Viongozi wa nchi mbalimbali watahudhuria mazishi yangu, akiwemo rais wa nchi yenu. Nataka nyinyi wanne, Generator, Mamba, Tamchungu na Balloon, mshirikiane na vijana wangu wawili kumuua rais wa nchi yenu atakapokuja kushiriki mazishi yangu. Na hiyo ndiyo mission vice versa. Malipo yenu ni $4 billion kwa kila mmoja, na hakuna choice, ni kifo au pesa.